Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kuongelewa na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, familia imesara.
Familia imecharuka. Kiburi ni pesa, sijui kiburi ni nini, kiburi ni uzuri, sijui kikweli. Tuna changamoto
Lakini kikubwa kwenye familia ya Diamond ni pesa.
pesa ya na umaarufu kwamba wenyewe wanaweza kufanya chochote na kikawa.
Yeah. Yeah, sasa tunafahamu kabisa kwamba toka harusi ya bi harusi ambaye ni Esma Platnumz bwana, kutokea Esma alikuwa bado hajaongea chochote, alikuwa amenyamaza tu, unaona, alikuwa anawasikilizia tu wadau.
Esma alikuwa ongei chochote ya. Kweli.
Sasa kwa kweli kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea, kama ambavyo Diamond Platnumz alikuwa sometimes pia anawajibu wale wote ambao walikuwa wanazungumza mambo kadhaa kadhaa ambayo yanamkera kuhusiana na Esma. Esma alikuwa ananyamaza tu, anacheki michongo tu, unaona, lakini leo akaamua kufunguka.
Alikuwa anakaa kimya, inaendaje?
Unajua siku za hivi karibuni kulitokea na mtu ambaye anasema kwamba oh, mwambie dadako, yani alikuwa Diamond anamsifia sijui ni nini ndoa sijui ni nini, jamaa akajitokeza akasema mwambie dadako aache kudanga.
Ache kudanga, ache kudanga.
Diamond akamwambia matako wewe, dadangu hajawahi kudanga.
Na sio kwamba anakoswa
Nyingine tena ya, na sio tena, na si kwamba anakoswa pesa, gari, nyumba, anapata vyote, na kuolewa kwake si kwa bahati mbaya, bali ni hiari yake ye mwenyewe.
nyumba ye mwenyewe.
No, na kuna tena dongo jingine ambalo lilikuja, anasema kwamba huyu ataachana tu, wataachana tu. Diamond akasema kwamba akiachana ataolewa tena.
Na akishaolewa tunashona sare, dress code
Na akishaolewa tunashona tena sare na dress code sijui nini mrungi, sijui mzurungi.
itakuwa mzurungi.
Kwa hiyo kuna maneno fulani hivi ambayo Diamond alikuwa anazidi kupambana nayo kutoka kwa mahaters, lakini leo Esma Platnumz bibi harusi mwenyewe amesema sasa, kumbe nyie mnataka kunipanda kichwani.
Inabidi naye avae. Lakini labda mimi ni unajua bana, huyu hapa ni mwongeaji sana huyu mdada. Alafu
Na sasa hivi kapoa amejistai sababu ya mwanaume, alafu anaona sasa watu wanazidisha, wanachukulia kama kale ndo kamwanya kakupitishia mo.
amejistai. Yeah. Wanazidi sasa. Unajua huyu hapa ashaolewa, ashagaachika, washaga yani unajua mtu mwanamke ambaye anakuwaga mpole kidogo ni yule katolewa nyumbani ndo kwa mara ya kwanza kaolewa akaenda kwenye mji fulani.
Kwa anakuwa anaogopa ndoa.
Anakuwa anaogopa ndoa. Lakini huyu hapa yani anachukua tu ya kawaida sana. Ndio maana hata juzi kipindi Diamond anatoa pesa, unaona sasa nani yule wenzake wale mashemeji zake sana Esma walishindwa, yani maana ile vita ya pesa wakashindwa. Baadhi akawa ameshinda. Anawaambia sasa muendelee kutoa jamani, huyu ana begi anarudi nalo sasa. Kwa maana yake anataka bato iendelee ile ya hela ili aweze kupewa. Sasa bi harusi anapata hadi nani ya kuongea, wa kuongea kwamba endeleeni basi kushindana hela.
Ujasiri wa kuzungumza kwamba
Bibi harusi kweli tunayemjua sisi, ila kwa sababu yeye hapa shagaolewa akaachika, ndio maana alikuwa na ile confidence ya kuongea chochote.
Ana ujasiri. Alafu nasikia Juma Lokole bwana anasema kwamba yule mwamba yule nani yule nanili nani Petimani alitoa talaka tatu bwana.
Alimpa kabisa talaka tatu kwamba wakawa wanashtuana mara moja moja, vipi nini wapi, wanashtua hivi, maisha yanaendelea.
Lakini bado akawa anachemsha viporo. Giza chap chap chap, hata kwenye manyasi, hata kwenye miti.
Anaingia, unajua, nakuja kwa ndio maana naambia kwamba hivi kwa mwanamke ambaye ana mtoto sometimes waga ni changamoto kwa sababu ile inakutanisha, walikuwa wameshaachana ila mtoto ndio alikuwa anawakutanisha.
Yeah.
Uko wapi? Nakuja nataka nije nimuone mtoto wangu, anakuja, wanashtua nyongo kidogo tu, mapafu yanashtuka.
Chap chap.
Na wanaendelea. Sasa leo bi harusi amewavaa bana.
Bi harusi bwana amewavaa wale wote ambao wanasema kwamba wataachana tu, na amekuja kuposti picha ya Shera akiwa ndani ya shera yake bi harusi mwenyewe, na kusema kwamba wale wenye misemo ya mtaachana tu, Mungu kama hajapenda atakuja mwingine, inshallah tutafanya sherehe na sare juu, siwafokei nasema tu.
Kwa manake yeye
Narudia tena ujumbe, anasema wale wenye misemo ya mtaachana tu, Mungu kama hajapenda atakuja mwingine.
Kwa manake yuko tayari kupokea mwanaume mwingine.
Kama Mungu hajapenda kwamba Esma aendelee kukaa single, au Esma kwamba akisha achana asipate mwanaume, kama Mungu hajapenda atakuja mwingine.
Atakuja kwa wale wote mnajidanganya.
Unajidanganya.
Kwa atakuja mwanaume mwingine tena.
Atakuja mwanaume mwingine, na anasema kwamba ataolewa, atafanya sherehe na sare juu.
Na sasa atatangaza ila nawaambia ni hatari sana.
Anasema siwafokei, ila nawaambia tu.
Kwa hiyo yupo tayari kuolewa tena. Na mwanaume. Kwa maana yake Msizwa, kama umeona hapo ujumbe, anza kutafakari kwanza kwamba hivi kwa huyu hapo kumbe hata nikimzingua anaweza kurudi nyumbani, alafu baadaye tena akaolewa na kakake akatoa pesa kama kawaida, na sherehe inaweza kufanyika hata
Kama kawaida ikawa ni kubwa kuliko hata hii.
zaidi ya hiyo, na ikafanyika hata kwenye mwezi. Si pesa ipo. Unaita tu wale NASA, wale wanasayansi wa Marekani wanawapeleka mwezini, wanaofanyia Msizo una kazi. Brother, kama umekuja
Unajua unapooa kwenye familia kitajiri kama hii ya Mondi, Ni changamoto ndio maana unatakiwa uoe kwenye familia ambayo ina uwezo sawa na wako.
changamoto sana. sana sana. Kama Yani kidogo ambao mnaendana.
La sivyo, sio uwezo sawa na yako ambayo unaizidi uwezo ili wakuheshimu.
Uwezo, mara nyingi sana Wakuheshimu. Kama Diamond akienda kuoa sehemu lazima atamheshimu, sababu jamaa ana pesa. Hata kama hana pesa, lakini Diamond anaonekana Ana pesa nyingi.
Ana pesa.
Kwa Kama jana karudi na begi lake la pesa, maana yake alikuwa amekuja kuzigawa, lakini waliokuja kushindana nao wakawa hawana pesa, kwa begi akarudi nalo.
Na jina.
Na zile pesa inaonekana tu alikuwa
Maana yake wangejitokeza na wenyewe akaja na mabegi ya pesa, angeagiza nyingine benki.
Angeagiza jingine, angeagiza jingine, begi limo ndani, unakuta na chumba tu cha pesa. Unaenda kwenye kile chumba store ya hela. Diamond huyo.
Diamond mnyama mwenyewe.
Dadake amesala bana.
Dadake amesara na anasema kwamba wale wenye misemo ya mtaachana tu, Mungu kama hajapenda atakuja mwingine na nitafanya sherehe kubwa na sare juu.
Na siwafokei.
Jamani.
Sasa unajua bana wanajiamini sana.
Aisee, ni maneno magumu.
Petit anakuambia sometime huyu hapo mwanamke alikuwa na kiburi. Unaona kwamba inafikia walikuwa sometime hawaelewani.
Petit Man ndo anasema hivyo.
Walikuwa na mizingo zingo za hapa na pale, anakuambia si changamoto. Alikuwa ni kipindi cha Cookie Swema. Anasema unajua changamoto kwenye ndoa, mwanamke na sometime anaweza akakuvimbia, kwa hiyo anaonyesha jeuri fulani.
Pesa hiyo. Yaani alishindwa tu hapo hapo kusema moja kwa moja kwamba ni pesa.
Sababu ya pesa, unaona. Sasa akawa anaongea kwamba bana mimi kafikia pointi, nikaona kwa nini ya nini hiyo, kwa nini niendelee kusumbukia mwanamke? Akabidi ampige chini, aendelee na harakati zake zingine za maisha, umeona?
Ndio.
Vitu kama vile. Kwa bana Esma anakuambia yupo tayari hata kama akiachana, anaolewa na mwanaume mwingine. Sasa huyo mwanaume mwingine atakubali kuolewa, unajua mwanamke.
Aisee, ni ujasiri wa hali ya juu. Yaani uko kwenye ndoa ile unasema kwamba mimi hata kama nikiachana nitaolewa tena.
Ataolewa tena. Hata kake pia anasema kwamba hata kama ikitokea nini ataolewa tena. Umeona, maana yake familia nzima ina support kile kitu kwamba hawa, yaani kwa hata mtu
Sema sasa inabidi wamsihi kwamba bwana, hebu tulia bwana. Hebu haya maneno yako yawe tu ni vijembe vya mitandaoni.
Mitandaoni.
Ila usije ukaleta kiburi ili uachane. Wamsihi, wamwambie bwana Esma, bwana hebu acha bwana, hebu tulia. Ya tulia kwenye ndoa nini nini nini. Fuata maelezo yote ambayo ulipewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam,
watu wa mablaza, mengi,
mabrother, mama, Uncle Shamte mwenyewe.
Kwa hiyo maana yake unajua hata wengine kwenye comment ukipita kwamba huyu dada hata dumu kwenye ndoa kwa sababu ana kiburi sana, anasema ni nini?
Anajiamini.
Anajiamini. Unajua afu ni mfanyabiashara, ana jina, mdada wa star. Na Juma Lokole alisema kwamba Esma bana unaenda kuolewa. Hayo mambo ya kwamba mimi dadake na Diamond aishie getini.
Ndio.
Sio kwamba unaingia paka ndani na kuna vimbo unamuonyeshia kwamba mimi si mimi na mimi hapana. Hayo maisha yatakuwa mwanamke atakuwa mheshimu mume wako ili muweze Msisikilize ya nje.
Na msisikilize ya nje. Manake sasa hapa Esma mbona kashaanza kusikiliza.
Unajua, yani unajua wanasema kwamba yule nini mbea huwa hakai na kitu. Yaani inakuwa kinamwasha, sasa ni kweli mimi nikivumilie kweli au kwani siwajibu hawa?
Maana Diamond alimsihi kwamba bwana usisikilize ya watu, lakini sasa
Usisikilize ya watu, wewe wacha waongee, wewe fuata mambo yako.
Sasa Esma akashindwa.
Hawezi, yani bando analo alafu anaweza kuwajibu. Kwani alafu yani unajua ni Waswahili hawa, yani hawa ni Waswahili wale, unajua watu hata mama yake tunamwona alivyo tu, yani Waswahili kabisa hawa, yani kiasi kwamba ukizingua wanakuzingua pia.
Ukizingua na kutaja.
Ya wanakutaja. Kwa ndio hivyo, changamoto ni kubwa sana. Kwa tuone itakuwaje hapa kwamba ukizingua mimi naachana na ule mwingine, Mungu kama hajapanga kuendelea kubaki kuwa single, tapata mwanaume mwingine Na sherehe juu, Na dress code itakuwa ni nyingine, itakuwa ni black and white, itakuwa ni moto.
Na sherehe kubwa tutafanya. Mrungi, sijui mrungi.
Mrungi, kaka nakwambia bado vijembe vya mamake.
Yule ndo amsha popo sasa.
Yule anaweza kuingia hata live, yule ni zaidi ya Zari yule. Yule ni zaidi ya Zari, anaweza kuingia hata live yule. Unasikia bana mambo haya. Yaani yule anakuwa vile mdogo lakini umri umeenda.
Mama, Kweli.
Hatari.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe kwa sasa hivi na bonyeza alama kengele hapo chini, kisha uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo tutakuwa tunapita nazo daily. Chao.